Crisis ni hali ya dharura au tatizo ambalo si la kudumu na hutokea ghafla na huathiri jinsi mambo yanavyotendeka.
Crisis hasa si ugonjwa, lakini ni hali ambayo inaweza ikapelekea mtu kujipata katika ugonjwa. So crisis tunaongelelea kuhusu hali kwa Kiingereza tunasema is a temporary state of disequilibrium. Yani ni hali ambayo inakuja inafanya hali yako ya kukabiliana na mambo inakuwa ni kama haina uwezo tena. Yani ina affect your normal coping mechanism. So unapata ni hali imetokea, na kwa hivyo huyo mtu jinsi anavyofanya mambo sasa imekuwa haiwezekani tena. Kwa hivyo ni hali tu, is a state of disequilibrium. So mtu amelemewa, hisia zake, jinsi anavyofanya mambo sasa hafanyi hivyo tena. Kama yeye hurespond kwa issues kwa hali fulani, sasa hawezi akafanya hivyo tena. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ni ugonjwa as per se, lakini unaelekeza katika ugonjwa either wa depression ama magonjwa mengine tofauti.
Hali hii imeripotiwa kusababishwa na matukio ya maisha kama vile ajali.
Matukio ya maisha, matukio ya maisha tu. Kuna uhusiano wa karibu na between crisis na trauma, kwa sababu crisis inapotokea na zile dalili za crisis zikakosa kuangaliwa, zikizidi baada ya mwezi mmoja, hiyo crisis inabadilika inakuwa trauma. Hapo ndipo connection iko between trauma and crisis. Kwa hivyo kile kinachosababisha, kama vile tu kwa trauma, kile kinasababisha crisis ni hali za maisha, matukio ya maisha. Kunaweza kukatokea jambo ambalo huenda ikawa ni ajali ya moto. Utapata wakati ajali ya moto imetokea, mtu yuko pale and amechanganikiwa yake yote, hajui aanze wapi. Kuna vitu kwa nyumba, kuna watoto kwa nyumba, sijui nichukue nini. Yani yule mtu unapata ako katika hali ya confusion. Kwa hivyo ni hali ama ni matukio yanayotokea katika maisha ambayo yanaweza yakaweka mtu katika hali ya crisis.
Dalili kama kuchanganyikiwa, wasiwasi mwingi, uchungu na hasira na hata kujitenga zimeorodheshwa kumwathiri mwathiriwa.
Dalili ni confusion. Number one, confusion. Mtu amechanganikiwa. Confusion. Number two, withdrawal. Utapata mtu ambaye amejipata kwa crisis ata withdraw, atajitenga. Anxiety. Na ndio maana tulikuwa tunasema kuna uhusiano wa karibu sana. Utapata dalili nyingi za trauma ni sawa na hizi, kwa sababu hizi dalili za crisis zinapozidi kwa muda wa mwezi mmoja, sasa hiyo ndio trauma. Kwa hivyo kuna hiyo hali ya wasiwasi kila wakati, kuna hiyo hali ya confusion, kuna hiyo hali ya bitterness and anger, mtu ana hasira zaidi, kuna hali ya isolation, mtu kujitenga, kuna hali ya mtu kujitoa, inaitwa withdrawal. Amejitenga, unapata kuna mambo alikuwa anafurahia kuyafanya, lakini sasa hivi hana raha tena kuyafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya dalili za mtu ambaye amejipata katika crisis.
Aina za migogoro ni mbalimbali kulingana na chanzo chake. Hapa ni baadhi ya dalili hizi alivyoelimisha mwanasaikolojia.
Kuna aina kadhaa, kwa sasa tuzungumzie tatu pengine. Kuna moja tunaita developmental crisis. Yaani hizi ni crisis ambazo mtu anajipata wakati anapoendelea kukua. Pengine alipokuwa anakuwa kuna jambo halikuenda vile linafaa, pengine kuna jambo lilimpata. Sasa hiyo ni wakati anapokuwa. Kuna nyingine tunaita situational. Situational ni ile situation, an event imefanyika, unexpected event imefanyika. For example, kujipata katika situation ya kumpoteza mpendwa. Unapata limefanyika, hiyo ni situation imekuja. Ama hata kupoteza kazi. Kuna watu wanajipata kwa crisis kwa sababu ya kupoteza kazi, ama kupoteza mpenzi, ama mambo kama hayo yote. Kwa hivyo hiyo inaitwa situational. Umejipata kwa situation fulani, kwa hali fulani. So hiyo ni crisis ambayo inaletwa na hali fulani. Kuna nyingine tunaita social crisis. Social crisis ni zile unapata zinaathiri si mtu binafsi tu, lakini hata Umati wa watu ama halaiki ya watu. Tunapozungumzia hali ya vita, tunapozungumzia mambo kama earthquakes, mtetemeko wa nchi, tumeona katika sehemu fulani duniani watu ambao wameathirika sana na mambo kama hayo. Tunapozungumza kuhusu mafuriko, wakati mwingine hapa kwetu Nairobi tumekuwa na hali ya watu kufariki kwa kugharikishwa na mafuriko. Kwa hivyo sasa hiyo ni tunaita social crisis ambayo haiathiri mtu peke yake, inaathiri hata halaiki ya watu. Hizo ni baadhi ya aina.
Kila mtu anaweza kuwa katika hatari ya kuathirika na hali hii, kwani hali hii imetajwa kuwa ni matukio ya maisha.
Kila mtu, kwa sababu kama tutakavyozungumza ama tulivyozungumza katika trauma, hizi ni hali. Tumesema crisis inaletwa na matukio ya maisha. Kwa hivyo kila mtu yuko katika hatari, kila mtu anaweza akajipata kwa crisis, na kwa hivyo it is universal. Tunasemanga one of the characteristics za crisis ni ya kwamba ni universal. Yaani inaweza ikakuja kwa mtu yeyote bila kujali kabila ama nani. Kwa hivyo kila mtu yuko katika hatari hiyo. Kile tunachosisitiza zaidi ni ya kwamba kuna uwezekano hata kana kwamba hatutaweza kuzuia matukio, lakini tuna uwezo wa kudhibiti ama kutafuta hali ya kudhibiti hali hiyo ya crisis isije ikawa na madhara zaidi. Kwa sababu kama vile tulivyosema, ikiwa dalili hizo za crisis hazitazingatiwa kwa wakati, baada ya mwezi mmoja litabadilika hilo iwe ni trauma, na trauma itakuwa sasa iko na mambo mengine zaidi. Na tukitoka kwa trauma unaweza ukajipata kwa shida zingine kama msongo wa mawazo na depression. Kwa hivyo kwa ufupi nasema kila mtu yuko katika hatari hiyo, lakini tuna uwezo wa kudhibiti jinsi tutakavyokabiliana na makali. Na hapo ndipo tunazungumzia kuhusu watu kuwa na good social capital, support system. Kuna mtu atajipata katika hali fulani imemwathiri zaidi kwa sababu yeye yuko katika hali ya upweke. Lakini kuna mwingine pale ambaye ana marafiki, anaenda anazungumza nao, wanaenda wanamtia moyo, wanaenda wanamwambia fanya hivi. Utapata kuna mwingine amejipata katika shida hiyo, ametafuta mtaalamu atakayemsaidia. Hizo ni mojawapo ya njia ambazo tunaweza tukadhibiti makali ya crisis.
Hali hii haina kinga, ila mtu anaweza epuka kwa kudhibiti madhara yake. Hapa ni mambo ambayo mtu anaweza fanya ili kujikinga, kuzungumza wakati wa changamoto na hata kuelekea kwa mwanasaikolojia iwapo kuna tatizo.
Kinga ni hayo ambayo nimesema. Matukio hatuna kinga kwa sababu matukio yanaweza yakafanyika wakati wowote, lakini tunaweza tukajikinga kutokana na madhara zaidi. Na hapo ndipo tumesema kuhusu good social capital, kuwa na watu ambao wanaweza wakakuelewa, unaweza ukawazungumzia. Na unajua Masha, watu hawatambui ya kwamba mazungumzo ni therapeutic. Mtu ambaye anazungumza, ana express ama anajielezea. Na utapata mtu ambaye anazungumza, mtu ambaye ana marafiki ama ana familia ama ana mtu yeyote ambaye anaenda akazungumza naye, yule mtu huenda akakosa kuathirika zaidi kuliko yule mtu ambaye anaenda anajifungia pahali, analia peke yake. Utapata hao watu wawili wataathirika tofauti. Kwa hivyo huenda tukawa hatuna kinga ya kuzuia matukio, lakini tuna uwezo wa kuzuia makali ya crisis. Na mojawapo ni kuwa na good social capital, watu ambao unaweza ukazungumza nao. Jambo lingine ni kutafuta wataalamu ambao wanaweza wakakusaidia. Hayo ni baadhi.
Iwapo kutatokea changamoto hizi, mwanasaikolojia Paul Mathenge alieleza hatua za kuchukua. Hatua hizi ni kama
Tiba, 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 tiba. Tunapozungumzia kuhusu tiba, tunapoongelelea tiba ya crisis, kitu cha kwanza, hii ni hali ya emergency, ni jambo limetokea. Kwa mfano, tunazungumzia kuhusu ajali ya moto for example. So kitu cha kwanza tunachoangalia kabisa ni safety, usalama wa huyo mtu. Amejipata katika ajali ya moto, usalama wake kwanza. Hilo ndilo jambo la kwanza. La pili ni kustabilize, ya kumdhibiti sasa. Huyu mtu yuko katika confusion, huyu mtu hajui afanye nini huyu. So Ninapokuwa na huyo mtu, jambo la pili ninalolitafuta kwake ni kustabilize. Akuwe stable ndio tuweze tumesema ame lose normal coping mechanism. Sasa namtafuta kwanza a stabilize ndio tufikirie vile tutakavyofanya next. So stabilizing is the second step. Na ya tatu tunazungumzia support. Baada hiyo ajali ya moto, huyo mtu pengine kuna watu wameumia pale. Baada ya kustabilize, tutafute wanaweza wakapata matibabu namna gani. Kama ni ajali ya moto, kwa mfano, wamepoteza mali, ni wapi tunaweza tafuta pahali ambapo wanaweza wakapata msaada? Kama ni nyumba yake imeungua, moto umeteketeza, huyu mtu ataishi wapi? So when we are talking about treatment plan ama crisis intervention, we are talking about three steps. One, safety, then stabilizing, and then looking for support. Mwanasaikolojia anahitajika sana hapo, anahitajika sana kwa sababu yeye ni ataweza kuassess situation vile iko, na ikizidi sana hapo ndipo tutatafuta msaada wa watu kama psychiatrist. Sasa huyo ni yule ambaye atakuja kupeana madawa, pengine hali imezidi na hatutaki ifike trauma, hatutaki ifikie depression. Kunaweza ingililia huyo mtaalamu ambaye anaitwa psychiatrist, na pia wanaweza wakafanya kazi kwa pamoja. Kuna wakati hali inapotokea na kunahitajika mtaalamu zaidi ya mmoja.
Na mojawapo ya mikakati serikali imechukua ili kupunguza hali hii ni kuja na juhudi za kupunguza unyanyapaa kwa waathiriwa wa hali hii.
Serikali tutasema imejaribu, na si kwa crisis tu, acha tuseme kwa masuala yote yanayoguzana na mental health, masuala yote yanayoguzana na msongo wa mawazo na shida zote na matatizo yote ya kiakili. Serikali imejaribu. Utapata kila wakati kuna kuwa na ile inaitwa Act of Parliament. Kuna zile Acts of Parliament ambazo zinatambua umuhimu wa kusaidia hawa watu ambao wameathirika kimawazo, ambazo zina protect hata watu wasikuwe discriminated. So hiyo ni njia moja, kuna Acts of Parliament na kila wakati wanakaa wakiupdate. La pili ni ya kwamba serikali imejaribu ika incorporate hii hali ya mental health kwa universal health care, such that unapata sasa huu ni ugonjwa kama ule mwingine na unafaa kupatiwa nafasi kama magonjwa mengine. Pale awali ulikuwa unapata stigma was all around. Magonjwa yote ya kimawazo, matatizo yote ya kimawazo, huenda ikawa mtu anaonekana ni kana kwamba yeye ni mdhaifu, pengine kuna wengine wanaona kama ni uchawi ama mazingaombwe, lakini serikali imekuja na mikakati ya kutambua ama kutambua shida hizi za kimawazo kama magonjwa mengine. Na utapata hata katika sehemu tofauti za nchi hii kuna hospitali ambazo specifically zina deal na mambo ya matatizo ya kiakili. Kwa hivyo hatujafikia, lakini ninaona tuko katika mwelekeo sawa.
Kwa kutamatisha, iwapo mtu atashuhudia dalili zilizotajwa ni muhimu kuelekea kwa mwanasaikolojia ili kuepuka madhara zaidi, huku wito wa kupunguza unyanyapaa kwa waathiriwa ukitolewa.
Mtazamaji wetu nitamweleza ya kwamba ni vizuri kutafuta msaada wakati matukio yanapofanyika. Kama tulivyosema, matukio lazima yatakuja na lazima yatakuwepo, lakini ni muhimu sana kutafuta msaada wakati pengine umejipata katika jambo na unatambua ya kwamba jinsi unavyofanya mambo si kawaida. Ni vizuri kutafuta msaada. Kitu cha kwanza tunapenda kuambia watu, hakikisha uko salama. Wakati mwingine matukio yakifanyika unajihisi kana kwamba wataka kufanya visivyo, wataka kujitia kitanzi, kila wakati kuwa peke yako unafikiria vibaya. Wakati mwingine tunashauri watu, ondoka hapo, nenda kwa mtu ambaye pengine ukiwa naye ni rafiki yako, ni dadako, ni mzazi, ama mtu yote ambaye anaweza akakuelewa, mahali ambapo utakuwa salama, mahali ambapo pengine utajihusisha na mambo mengine ambayo yataondoa hayo mawazo ya kufanya jambo lisilofaa. Lingine ni kuambia kila mtu ya kwamba tuondoe unyanyapaa. The stigma around everything to do with mental health. Crisis will always be there, trauma will always be there, leading to depression and some other mental disorders.
Lakini tuondoe unyanyapaa huo. Anapoenda kutafuta msaada mtu yeyote pahali popote kwa sababu ya matatizo ya kiakili, na ichukuliwe ya kwamba huyu ni mtu ambaye, this is a strong person ambaye amekubali ya kwamba kuna tatizo na ameamua kutafuta msaada. Lakini kwa haraka niseme tu ya kwamba crisis, tumesema crisis isipoangaliwa, dalili zake zisipoangaliwa vizuri, baada ya mwezi mmoja itabadilika kuwa trauma, na trauma ikizidi itatupeleka sasa pahali kwa depression ama kwa ingine tunaita PTSD, post traumatic stress disorder. Kwa hivyo trauma na crisis zinatuelekeza kwa magonjwa hatari zaidi ambayo tungezingatia dalili hizi hapo awali hatungefikia huko mbele. Kwa hivyo nimwambie tu kila mtu ya kwamba let us take mental health as one of the challenges, na ni shida za afya tu na mambo kama hayo, tutakuwa tunaelekea vizuri. Mimi mtu akitaka kunipata social media ninaitwa TikTok PM the Captain, Facebook Paul Mathenge na Itutae. Na kwa wale ambao wanaweza taka pengine tuwasiliane zaidi, namba yangu ni 0722 227 948, 0722 227 948. Na nimalize kwa kusema be your brother's keeper, be your sister's keeper. Ukimwona mtu amejitenga sana, usimrushie mikono, mfikie, uangalie ni tatizo gani anaweza kuwa nalo. Tusipofanya hivyo, anaweza akafanya jambo lingine ambalo tutagairi baadaye na tungesema laiti ningelijua. Kwa hivyo tuangaliane kwa upendo mwingi. Asante sana.